Sasa unasikiaje?
Poa. Uko poa?
Uko nervous?
No, I'm not nervous.
Uko sawa kabisa?
I'm okay.
Confidence.
Yeah.
Napenda hiyo. Unaitwa nani?
My name is Ruth Muindi. Yeah, I'm single.
You're single. Feel free by the way kuongea Kiswahili. Sikuwa nini. Naitwa Manu.
Nice to meet you.
Ah, mimi niko single.
Wow, that's good.
Eh. Nakaa kama match yako
Yeah, from the look.
from the looks.
Yeah, from the look, we can make a nice match.
Conversation sasa ndio imebaki.
Yeah.
Sawa basi Ruth, unafanya nini? What do you do?
Sorry. Okay, I'm a business lady. I operate my own beauty therapist shop.
Is it something that you are passionate about?
Yeah, I love it.
Unapenda hiyo business?
Na napenda sana.
Nini inakufanya ukuwe single by the way? What happened?
Okay, it's just my decision to be single. Yeah, because the right time had not yet come. But sai na feel, yeah, nikipata tu mtu mwenye ako serious, we can move on.
Nini ilikufanya by the way ushun hiyo relationship hivyo? As in for a long time alafu sahi ukadecide probably naweza invite mtu kwa maisha yangu.
Najua hata biblically nasemanga mwanaume atamwacha baba na mama kwenda na ataungana na bibie na watakuwa kitu mmoja.
Mm. Eh. Mm.
Vile vile mi nafikiria pia ita apply kwetu kwa sababu saa tukikaa kama hatuja nini, as ladies, kama hii generation haitaendelea, pia una feel time ya kupata mtoi bado. Yeah, unapata tu you need to get someone mwanaume pia mwenye tu mtakaa like one person, mpendane, you build your future together.
So hakujakuwa na crushes? Hujakuwa na crushes? Hakuna mtu uliona ukatamani?
Ah, there are so many crushes, are so many.
That's so many. What happened? Mbona hukushoot your shot?
Sometimes you get mwingine utapata mtu amekuapproach but unapata si type yako. Yeah, unapata mwingine labda temperament ako, yeah, ni tofauti.
Ni tofauti.
Yeah.
Niruhusu kuuliza hii swali, type yako ni gani? Mtu mgani, aina gani unatafuta?
Okay. An humble guy.
Mm.
As for me, mi niko talkative. So nikipata tu mwanaume mcool, yeah, handsome, yeah, mwanaume mwenye ako financially stable but also anajua kukeep your finance. Si ati you get money you go squander it.
Mm.
Yeah, ati mambo na parties. No. At least mwanaume mwenye anajua kubuild up economically, at least in the future tusikuje kuteseka na watoi.
Naelewa kile unamaanisha.
Ati I had money, I wish I could have done this. No. Unaanza tu, you start small.
Mm.
Unaanza tu maluko kidogo tu.
So unatamani watu hii.
Sorry?
Unatamani watu hii.
Ah, watoi natamani sana. Eh.
Wangapi hivi?
Wakienda sana watatu.
Usha decide majina ama hiyo bado hujafika hiyo stage?
Majina atakuja tu na sahani, akikuja akikanyaga chini, jina pap. Yeah.
Inatokea tu yenyewe.
The father can also decide.
Mm.
Yeah. 'Cause unajua according to our culture, si vizuri sana mwanamke kupeana majina kitu kama hiyo, na pia according to this generation that we are, ni vizuri tujadiliane.
Interesting. Yeah. Eh,
Yeah, tukubaliane kama hii jina inafaa.
umesema kitu interesting kuhusu culture.
Yeah.
Which culture is that?
According to this African culture, yeah, according to this African culture of ours, unapataga huyo mwite kulingana na babu ya,
Eh, eh, na babu yake.
yeah, whereby I'm not so much into it. But into some extent it can apply.
Lakini siku hizi ni kumekuwa na equality kiasi. Mtu yoyote sahii anaweza decide jina.
Kuko na hiyo equality but sitaki time yenye itakuja usikie huyu mtoto kwanza hii jina si mimi nilipea, ni wewe.
Eh, eh.
Unaona? So we have to come into a mutual agreement.
Mm.
You get the point?
I get you.
Yeah.
Mm. Nimekua single for this period of time yenye ni refu probably sijui. The first relationship yako kwanza ilikuwa when? Ukiwa miaka ngapi?
Oh my.
20 High school probably.
I remember when I was in high school.
Aha.
Yeah, there was a young boy who was pestering me. It came after Form 4. Tukakuja tu, tukakuja. Yeah, we moved on.
Ulimpea chance?
Ah, I gave him a chance.
Kulienda aje kwani?
But sasa ikakuwa alikuwa tu wa home.
Eh.
So you get this point, as in, he just comes near from our home side.
Eh.
Yeah, ikakuwa saa kitu kama hiyo. Hiyo tu ni utoto. As you grow up, unakuja unapata kumbe hii, this was not my choice or it was just a mistake.
Si kenye nilikuwa natafuta.
Ilikuwa tu kupass time.
Eh. Eh.
Yeah, and to know time lazima ipite.
Ni ukweli. So in the meantime ulikuwa unafanya nini kujibamba ukiwa hivi peke yako before ufikirie kutafuta mtu?
Okay, for me, napenda kuimba. Kama kuna kamovie kananibamba pia.
Kama gani kako?
Vitu za Swahili.
Eh.
Yeah.
Eh.
Ikinibamba, I concentrate on it hadi imalizike 'cause they have a lesson. Yeah, napenda pia kuimba. Yeah, lakini mostly gospel. See.
I'm a big fan of traveling by the way. So siwezi sema pia tunaweza danganyana kwa sababu si wote hatujui.
Yeah.
Tunaweza sema lakini tutakorektiwa baadaye. Watu most yenye nimepatana nao kutoka Voi ni probably from Ukambani. Sijui kama bado ni the same county ama ni the same people. Lakini nilikuwa tunauliza swali yenye tulikuwa tunauliza ni home ni wapi?
Yeah. Swali ni home ni wapi? Kwetu ni Ukambani, Makueni County, Kilome constituency. Yeah, off Mombasa Road from Salama.
Details kali unajua mi siwezi kuambia hivyo pali home sisi tuko, lakini ni Nyanza province.
Nyanza province.
Sasa kutoka hapo majina sijashika sana, mi ni Bontao.
You are born town.
Bontao.
But I would like to know your specific home, if you don't mind.
Tutatembea labda siku moja.
Oh, God willing.
Who knows? Unapenda kutravel?
Ah.
Travel, umetravel wapi?
Okay, as for me, traveling Nyanza nimetravel. Hiyo Nyanza, so ungeniambia labda ningejua. Nyanza province, Kisii.
Hatukupatana mapema.
Yeah.
Aha.
Najua. In fact, almost all the provinces.
Hata Kisumu.
Ah, huko ndio nimebakisha kwenda kula samaki.
Wala ka.
Samaki za huko nasikianga ni zile real, si kama hizi zetu za wachinku.
Una.
Ajua hizi za huku sasa siku hizi zimekuwa za wachinku from the streets.
Naelewa. Eh.